Uzima atakuwa na uzima huko Jehova Mungu, atapata akili mawazo huko Jehova Mungu.
E Baba, mtu akipenda neno
Atakuwa na uzima, atakuwa na uzima huko Jehova Mungu, atapata akili mawazo huko Jehova Mungu.
kweli kweli. Haleluya! Kwa kweli mkusanyiko wa leo una pasenti 60. Na kwa namna hii ningeomba kwanza watu mwambie Mungu azuie hata njia ya choo kwa sai isiwepo, na kusiwe vurugu ya kutoka na kuingia, ni vita pia. Na ambaye mtoto wake bado ana kelele, mpe kiti atulie. Nitaomba msomaji atasimama, ila awe msomaji mzuri mwepesi sana, maana ingehitaji hata wawili kwa sababu ya kuokoa muda, muda umeshawahi. Kwa kweli ni siku nzuri ya kushukuru Mungu wetu kwa sababu mambo ni mengi ambayo Mungu aliyafunua kwa watu wake. Aliyaficha kwa watu wenye uwezo, wenye mamlaka katika ulimwengu wa kuonekana ambao ni wa mwili, akayafunuliwa kwetu kwa ambao sisi si watu chochote tulio mavumbi. Haleluya! Na ikiwa alitufunulia sisi si kwa bure, ni kwa sababu aliona angalau tunaweza tukawa na umuhimu kwake yeye Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote anayepatikana ndani ya kanisa hili usijidharau wala usijione kwamba upo kwa sababu fulani. Hapana, ya kawaida hamna. Kuna malengo ambayo Mungu alikuitia upatikane ndani ya kanisa hili. Haleluya! Ndio maana naomba kitu kimoja, tupeane masikio, mtu na mtu unisikie kulingana na jinsi ulivyojifunza. Ni kuombe usikie kulingana ulivyojifunza kwa kusikia neno la Mungu, hapana maneno ya watu. Haleluya! Msomaji, nisomee kitabu cha Esta
Tunasoma kitabu cha Esta.
1:20-22. Esta 1:20-22 nasemaje?
Esta 1:1 ishirini na ngapi baba?
1:20-22.
1:20-22.
Ndio.
Malkia Wasta anafukuzwa, ndio kichwa cha andiko.
Soma.
20. Na wakati amri ya mfalme atakayofanya itakapotangazwa katika ufalme wake wote,
Ulikuwa sherehe ya mfalme. Sasa huyu mfalme akawa na hotuba fulani alitaka awafasirie ndugu zake, awaambie wale alionao hotuba hiyo ni hotuba hipi ambayo anataka kuizungumza. Ehe.
na wakati amri ya mfalme itakayofanya itakapotangazwa katika ufalme wake wote, maana ni mkubwa, wake wote wataheshimu waume wao,
Ndio. Endelea. Kwanza kwenye haki ya mfalme, sababu najua hapa kuna mbingu na dunia, si ndio? Ndio wanasema hii amri itakuwa pia hata kwa wanawake na kwa waume zao, ni sawa. Ehe.
wake wote wataheshimu waume wao, wakubwa na wadogo vile vile.
Sawa. Na kama kuna wakubwa, haleluya. Kama kuna wakubwa ina maana na wadogo wao, sababu tumeambiwa aliye mkubwa ndiye atamtumikia nani? Ina maana kama kuna mkubwa lazima na mdogo awepo, kwa sababu ndo anayetumikiwa. Endelea.
Tunasoma wakubwa na wadogo vile vile,
Ndio.
Haleluya! Huyu mfalme alichokifanya, alituma barua. Hii barua ni ya maandishi, sawa? Sasa hii maandishi ilipoandikwa, akatuma kwa kila wilaya. Ndio maana nimetanguliza mtu na mtu alisikie kulingana na anavyojifunza. Ni barua ambayo niko naituma kulingana na kila, usiseme ni kwako. Haleluya! Watu ni kwa nini bado mko baridi? Hakuna mwenye atatoka na asisikie, hapana, wote tutasikia. Mfalme amesha, ukisimama sehemu hii ujikute wewe ni mfalme. Haleluya! Sio mfalme wa kutawala, hapana, lakini ujikute kwa mfalme sababu ni mganda ambao upo wima, wote wanauangalia. Sasa unaposimama, anza sasa kuandika barua yako kwa kila wilaya.
Hakika bila shaka.
Aha.
Kwa maana akatuma barua katika kila wilaya,
Ndio.
katika kila wilaya kwa maandiko yake, na kwa kila taifa kwa lugha yake.
Sawa, sawa. Hii barua aliyoituma ilikuwa kwa kila wilaya, kwa kila taifa na kwa kila lugha. Wewe kinachokuomba unapoangalia, angalia hii barua iko na je, iliandikwa na kalamu nyeusi kwangu au imeandikwa kwa kalamu nyekundu? Imeandikwa kwa kalamu nyeupe au iliandikwa ni kalamu ya kidole au ni kalamu ya chuma? Haleluya! Wewe utajua hii imekuja ni kama mimi naona sasa hii ni kalamu nyekundu. Hii inaandikwa ni kalamu nyeusi. Hii inaandikwa ni kalamu nyeupe, lakini maandishi ni kama iliandikwa kwa wale waosha vyuma, wale wanaofua vyuma ndio waliandika. Sinawezekana, sababu ni vigumu, hauwezi kwenda kuandika kalamu ya makeup pen au peni kwenye chuma, itaandika. Au uandike peni hapo kidogo, inawezekana. Tafuta kile ambacho unataka kuandikia hapo ili kionekane kimeandikwa. Baba soma.
Tunasoma. Na kwa kila taifa kwa lugha yake,
Kila taifa na lugha yake, sababu kama kuna taifa pia kuna lugha.
hata
Ndani ya taifa ndo kuna kuaga lugha, na kwenye lugha ndo kuna julikanaka taifa. Nitaongea jambo kuhusu lugha na taifa. Haleluya! Naongelea kuhusu habari ya lugha na taifa. Kwa nini niongelee habari ya lugha na taifa? Kwa sababu Mungu alimgundua mtu na alimpata mtu ni kupitia lugha na taifa. 11:1 kuendelea hadi 7. Mwanzo.
Nasoma ni kitabu cha Mwanzo
Chapu chapu baba.
11:7. Kichwa kinasema mnara wa Babeli.
Petro wa kwanza 2:19. Inasemaje?
Kichwa kinasema mnara wa Babeli.
Mnara wa Babeli. Endelea sasa.
7 inasema
Nitapenda tufocus sana sehemu hii sababu ndio nitakapojikita sana hapo. Mahubiri yangu yataishia hapo. Sasa hii itakuwa kama ni vigezo tu vya kusisitiza. Maneno yote yako tu hapa. Haleluya! Mimi najua watu walitaka soma sana ili andiko, lakini nitapenda tujaribu kulifumbua, labda ndivyo tulivyosikiaga wote hivyo hivyo. Soma.
7 inasema 1 inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Moja. Ona jinsi andiko la Mwanzo 11 linaanza kuongea. Watu wote walikuwa na lugha moja na usemi umoja. Je, haya maandiko ni kweli ndivyo ilivyokuwa? Haleluya!
Hello.
Ni kweli naposema watu wote walikuwa na lugha moja na usemi mmoja, ni kweli? Soma.
2 inasema Watu waliposafiri pande za mashariki,
Huo unasoma kama vile kwenye mafundisho, lakini sio mafundisho. Ina maana unapoendelea tena unarudia pale ulipoenda ili tuendelee vizuri. Tusiache madeni.
nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Watu wote walikuwa na lugha moja na usemi moja. Kwa wanaosoma vitabu, jibu la hapa ni ndio na ni hapana, kwa sababu ikionekana kwamba hawakuwa na lugha moja, kwa sababu ukienda kwenye 15 Mwanzo ule 15 inasema kwamba kuna yule aliyezaa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo sasa 11 wanasema walikuwa na lugha moja. Ni ndio, kwa sababu baada ya kutoka kwenye lugha waliokuwa nayo wakaonekana tena kuwa na lugha moja. Sikiliza nikuambie kiliko hivi. Watu hii wakati kunaoneshwa, si watu waliingiaga msafina? Sawa? Watu wote walikuwa msafina. Baada ya kuwa msafina, watu wakala chakula cha msafina na nyama walikuwemo, si ndio? Ikaonekana wote si walikuwa na lugha hii moja. Baada ya kutoka msafina, Nuhu alikuwa na watoto. Wale watoto watatu sikukaonzalika mataifa na lugha zake. Haleluya! Sasa sawa walikuwa na zile lugha zile, wakaja. Sawa wakatoka kuko mbele Mungu alisemaje? Tutaifasiria huko mbele. Njoo wakaenda. Kufika kwa mbele, bakafika sehemu, banajikuta tu wote banakuwa tena lugha hii moja. Watu wote wanakuwa na lugha moja. Endelea msomaji.
Biblia inasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Watu ona kilichowafanya, kilichowasababisha wao wahesabike kuwa na lugha hii. Walifika sehemu moja kunakoitwa nchi ya Sineari, wakaona nchi iko tambarare, Pays de Sineari. Mule ukifika tu mu pays ya Sineari, ukiingia mwe wote mlio pale mnakuwa na lugha hii. Iko hivi. Hii nchi ya Sineari haikuwagi nchi nzuri, kwa sababu ni nchi inafanyaka mtu baada ya kutoka msafina anakuwa anaenda safari, anaenda kufika sehemu anakuta nchi sawa ya Sineari, na mle nchi ya Sineari akishakuwa pale wote wanajikuta wanakuwa na lugha hii, sio tena ile nataka nayo kule, hapana.
Amina.
Baba soma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndio. Unajua kwa sababu ya nini? Mpaka upande wa mashariki. Adamu alipokuja kwenda upande wa mashariki, Kaini alienda mpaka upande wa mashariki. Haleluya! Njoo wanaendaga mu nchi ya Sineari ni nchi ambayo mtu baada ya kutoka msafina, nilisema kila mtu nitasema naye msanii yake, si ndio hivyo? Si tuko na wageni? Haleluya! Amjui kama tuko na wageni. Wageni si ndio hawa? Eh? Si wageni wetu? Kwa wageni wetu ni agizo. Pindi mko mnakuya, mnakapotoka msafina, angalisho msionekane mnajikuta mnakuwa ku nchi ya Sineari. Sababu mu nchi ya Sineari pale ndio panakuwa kama mtu anajikuta anakuwa sasa yeye huyu. Tuko tunaelewana? Mwinchi na mtu anajikuta anakuwa yeye peke, hataambiwa tena kitu. Sana sahau huku. Sana kuya anakuwa tu yeye mwenyewe. Sana kuwa yeye mwenyewe kwanza ni tambarare.
3 inasema wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndio. Tuendelee baba, tuendelee kwanza.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ona jinsi andiko iko na chambua. Pindi walifika mwinchi ya Sineari, wao wakaja wakasema haitawezekana, tukae hapa tujijengee mji wetu, sio tena mji ambao walikuwa wanaagizwa waende, wao wajenge wa kwao, sababu weko Msineari. Sasa ili wajenge mji ulitakiwa kuwa na vigezo vya kuangalia utajengwaje, na hauwezi kujenga pasipo kutafuta wajengaji, na bila wajengaji hautajenga pasipokuwa na vifaa. Haleluya!
Amen baba.
Hakika bila shaka.
Njoo wakafika. Sasa wanafika wanaangalia, hapana. Baba wanaona wajenge na matofali. Ile maandiko wakasema hapana, wanajenga na matofali badala wangejenga na mawe. Kama ukijenga na matofali unaonekana ile jengo alikuwa kilidumu na halitaendelea. Lazima libomolewe, tutafute mawe.
Hakika bila shaka.
Ashikile fashi.
Haleluya.
Haya mwalimu.
Endelea.
Wakaambiana haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Mtu anasahau kile alichoelekezwa, kile alichojifunza. Baada ya kuona anakuwa huru, anakuwa anachukua vitu vingine badala ya kile alichofundishwa. Haleluya.
Amen.
Si matofali si ni udongo? Na udongo si ni mwili? Kama mtu anataka kwenda kujenga mnara kwa ajili ya mwili, si unaacha faida ya Mungu na kuwa na ya kwako?
Ndio.
Utaendelea na Mungu kweli?
Hakuna.
Baba tuendelee.
Ina anasema wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawaliwa kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ndio. Endelea chapu chapu, endelea. Haleluya!
Amen.
Sasa wanaendelea, ona cha pili walichokosea hawa watu. Walipofikiri kujenga kwa matofali, wakasema tujenge mnara. Baada ya mnara, ili tusisambazwe na jina letu lisifutwe. Haleluya!
Amena, amena, amena.
Basi mama watu weko wanaelewa kweli?
Maneno ya Mungu hayo.
Unasikia mwalimu?
Pale papa.
9:1 chapu chapu, 9:1, Mwanzo 9:1. Ihakikishe ile maneno hapana.
9:1 ya Mwanzo tunasoma Mungu anabariki Noa, ndo kichwa cha andiko.
9:1. Soma pale inasemaje?
Mungu akabariki Noa na wanawake, akawaambia muzidi na kuongezeka na kujaza nchi.
Ndio. Sikia jinsi Mungu aliwaagiza. Haleluya! Hawa walifika, hii ndio maagizo Mungu sasa natoka msafina, Mungu alimwagizaka Nuhu. Hivi kisi mnatoka, nendani muinchi, muzidi na kuongezeka. Kwa kufika muinchi ya Sineari, tusitawanyike muinchi, tukae hapa hapa.
Wakaweka hema baba.
Tu Mungu anaangalia tu. Sawa wanafika mule wanaangalia, hapana, tusitawanyike. Wewe umeagizwa, sasa uko naenda huku, usikae sehemu hii.
Moja.
Lazima uhakikishe nchi nzima mnaongezeka. Mimi ni wa hapa hapa. Mimi ni wa hapa hapa tu.
Amena, amena.
Haleluya!
Mene mzazi.
Sasa kama wewe ni wa hapa hapa na sisi tukuache wewe peke wa hapo hapo, utabaki na nani?
Hakuna.
Mambo. Hakika bila shaka.
Njoo sasa wakafika. Hao walisahaulika maagizo. Mimi sikuwaambia hivi. Wao wanakamata, wanataka wakae pale pale badala ya kwenda kujaza nchi na kuitisha. Mtu yeyote ambaye anatoka ndani ya safina, ukifika mule mwinchi, agizo lako unajua kwamba mimi hivi naenda, kazi yangu ni kwenda kujaza nchi. Baba akatafuta jina. Yesu anawaambia 43 mule Yohane. Sisemi msome. Haleluya.
Amen.
Ukisoma mule mu Yohane 5:43 mule 44. Anasema kwa nini nyie mnapeana utukufu nyie kwa nyie na utukufu ule utokao kwa Baba hamuutafuti? Watu wakaona tukae hapa ili jina letu lisifutwe. Hii jina lenu mwe au jina la Mungu? Mungu anapenda mtawanyike tu muoneshe jina kwa watu. Wewe unapenda ukae jina yako ndio ionekane. Wewe nayo wapi? Bwana Mungu, ongea ule mwalimu. Anasema na mimi pia niko wa kupita kama wengine walivyopita. Ndio jinsi mtu wa Mungu anavyosema. Ndio maana ukisoma kwenye vitabu hata manabii walikuwa wanatembea na watu wengi. Wale wanafunzi walikuwa wanasema, Bwana wangu, jinsi unavyoishi na roho yako inavyoishi sitakuacha. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mtu wa Mungu. Chochote alipokifanya huko anamwambia Mungu, kama unavyoishi na roho yako inavyoishi na mimi nitakuwa sawa sawa. Endelea msomaji.
Nami nasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara
Sasa
waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Sasa baba endelea kwanza, endelea.
6 inasema Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja.
Ndio. Tazama, mimi nagundua kitu kimoja, sio wao. Hawa watu wako taifa hii na wako tena na lugha hii.
Moja.
Watu walikuwa wamesha perdre le langage de Dieu, banakuwa ni langage de l'homme, lugha za duniani. Watu walikuwa waishaacha lugha za mbinguni, wanaingia kwa lugha za nini?
Za kudunia.
Mungu anaangalia sema hawa watu wamesha wako na lugha moja na taifa moja. Sababu habari ya lugha ni mawili tu. Haleluya! Hata yote kitu kimoja. Mungu alichogundua watu ni taifa na lugha moja ndio inawasumbua. Na kwenye lugha ziko tu hizi lugha za mbinguni na lugha za duniani, si ndio hivyo? Na kwenye taifa iko mpaka hizi taifa la mbinguni na taifa la duniani. Sasa sikia, huku kwenye lugha za mbinguni hakutakiwi kuwa sawa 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 na kudunia. Kama mumbingu muko pia lugha ya mbinguni, hii lugha ya mbinguni iko aina tatu. Sababu msomaji alisema vizuri hapa, alitumia mwalimu wangu alisema vizuri, hongera sana. Alisema kitu kimoja kwamba kwenye 8:22 inasema pale, Bwana alikuwa nami tangu mwanzo wa njia yake. Ile maneno wakati huo walikuwa wakitumia lugha za mwanzoni, le langage du commencement. Walikuwa wanatembea na lugha ya mwanzoni. Sasa walitembea na lugha ya mwanzoni, baadaye lazima watembee na lugha mpya. Haleluya! Wakitembea na lugha mpya wanaingia le langage du secret. Haleluya! Sasa Mungu alichokigundua ndani ya hawa watu, hizi lugha wao wanajifanya kuwa tu hii, banasahau lugha ya mwanzoni, lugha mpya na lugha ya siri. Hawa watu watajenga kweli? Kama ukikumbuka hata lugha ya mwanzoni, unaweza kuangalia uliaminije, ulianza kufundishwaje, sheria ulifundishwa vizuri. Na ukifika kwenye lugha mpya unajua, je, mafundisho ya imani ya kunitakasa ndani ilikamilisha mimi au hapana? Ukitoka mule ndio upate mafundisho mengine ya Kristo. Haleluya!
Hakika bila shaka.
Voilà les trois langages yenye inaonyesha kwamba hii ni lugha za nini? Za mbinguni. Lakini duniani wanakuwa tu na hii. Ndio kene Mungu alishangaa kukuta wote beko lugha hii
Moja.
Mimi naona hivi kisha viko hapa hii siku. Hapana, tuikale kwa tunaikala. Tuko mlugha hii. Mimi naona hii siku hapana. Lakini zoea tampiga kofi. Ni kweli tutampiga kofi. Mlugha tu hii.
Moya.
Mule mule.
Lakini kama mko lugha tofauti, utampiga kofi sema wewe utampiga sema wewe umpige mimi hapana. Hatuna lugha moja. Na ndio Mungu akaangalia, kwa nini hawa watu wanakuwa paka lugha moja? Sababu yani niliwaagiza wanasahau. Na siri ya kukufasiria, watu wanaweza kuwa wa lugha moja lakini ni wa taifa tofauti.
Très bien.
Na mnaweza kuwa taifa moja lakini mko na lugha tofauti.
Bila shaka.
Na hii ndio shida inafanya watu wanashindwa kujenga mnara ambao Mungu atashuka mwenyewe. Haleluya. Kwani wanajikuta tuko taifa moja. Tuko taifa moja, lakini lugha yetu iko huyu bado angali mu lugha ya mwanzoni, huyu yuko mu lugha ya mpya. Wataelewana? Bwana tufanye hivi au huu ndio au hapana? Ni lugha tofauti lakini taifa moja. Ila hao wengine wanaweza kuwa pia lugha zao ziko tofauti lakini taifa moja. Hao lugha liko moja, taifa mbalimbali. Ndio maana Yesu alitumia mfano akasema, kama haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Wafarisayo hamtarithi. Na kuna kondoo wengine ambao sio wazizi, nao pia nitawaleta hapo. Hawakuwa ile taifa wale. Haleluya!
Sita nasema Bwana akasema,
Taratibu. Baba Petro wa kwanza 2:19 anasema
Nasoma kitabu cha Petro wa kwanza 2. 2 ngapi baba?
19.
19 yake. Mateso ya faida ndio kichwa cha andiko. 19. Maana neno hili linakubaliwa kama mtu akivumilia huzuni kwa kukumbuka Mungu.
Kama mtu akifikia muda anaanza kuangalia, anaanza kukumbuka, mimi nilitokaka wapi? Niko naenda wapi? Niliagizwa nini? Niko wa lugha gani? Au taifa langu ni gani? Na nani ambaye naendana naye lugha moja au taifa moja? Tutakuwa sawa. Haleluya. Amen. Ndio maana nyie mnaokuja mnaambiwa mkifika Mkanana taratibu Mkanana. Unaweza kukuya Mkanana, wewe unaona wewe papa mfanya yake tangu zamani, kumbe sio wa lugha yako wala wa taifa yako. Wewe unaingia mkumbo unakuwa tembea.
Yesu akagwa panshi pa buloba wakatuisha mwandu wa mukalenga wa Nzambi, wakatwambila bushala bonso bwenu mu Yerusalema nyuma muzambikukaka.
Sauti ya mayai mama wetu.
Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wetu tunapoishi katika habari hii ya kujenga mnara, lazima tuangalie tunajengaje. Baba, endelea.
Bwana akasema, tazama, watu hao ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Tazama. Ndio. Ndio. Inafikia mtu baada ya kujikuta na jisamini, mtu anajikuta mimi nimeshaenea. Hata nikibaki mwenyewe ni sawa, nikijibeba mwenyewe ni sawa, nikifanya na kwangu hata nyumbani kwangu ni sawa. Mungu anaangalia, pesa kwa lugha moja. Ina maana mtu anajisahau, mtu anakuwa kujiweka pahali unatakiwa umweke Mungu, lakini unakuwa kujiweka pahali wewe mwenyewe pasipo kumshirikisha Mungu.
Hakika bila shaka.
Soma.
Tunasoma.
Sasa hapa kwa lugha Mungu alifanyaje? Mungu alipogundua watu hawa wanakuwa na lugha moja za dunia na taifa moja za duniani, wanasahau huku walikoagizwa, hawa watu itawezekana. Akawachanganyia usemi.
Mungu anasema akawachanganyia usemi. Sasa Mungu akabadilisha usemi. Sasa njoo unakutaka mtu yeye anajikuta tu bado angali sawa na Mungu wake. Haleluya. Si mimi nishachaguliwa. Na mtu akishachaguliwa yawa bino ino si bino nishimolekelela mama tu acho. Haleluya. Ni kweli uko nasubiri mama, inawezekana uko nasubiri, kumbe bado unashindwa tena kuhesabiwa. Umeshachaguliwa?
Ndio.
Kuna kuchaguliwa na kuhesabiliwa, lakini siongelee vile. Kule nako unaweza kuchaguliwa lakini haujahesabiliwa. Na unaweza kuhesabiliwa na usichaguliwe. Sasa ndio Mungu akaangalia itawezekanaje watu hao wanakuwa na hii lugha? Lazima niwafarakanishie. Ndio Mungu alipowafarakanishia lugha, alisubirishaka. Baada ya kuwachangania, mpaka tena atafute mekanisme nyingine ya kufanya tena wakuwe na lugha tena hii.
Moya.
Haleluya! Kama tu Mungu ashachanganisha lugha, hakuna solution nyingine. Ni mpaka tena ukamata watu warudishwe kwenye lugha hii. Na ile lugha moja yarudishiwaka. C'est le langage du secret. Ça c'est tout. Sababu kama ukupewa lugha ya siri kwako wewe haitawezekana. Sababu ya nini? Mafundisho ya njia nishakaipata. Utaniambia tena nini njia? Wewe tumefanya miaka 40 kwenye njia tunaijua vizuri. Mais le langage du secret, c'est le langage très haut, ni lugha ambayo kubwa. Haleluya! Ni lugha pana ambayo inamfanya mtu kuwa mpya kila siku.
Hakika bila shaka.
Hauwezi kuwa mlugha mpya siri na wewe ungali paka mwilele lugha yenu ya mchanganyiko uongo, haujakuwa. Haleluya.
Amena, amena, amena.
Si waliwaambia mkuje huku Beresheni? Si wanaanza kuwapa harufu ya wazee huku muone kilicho huku. Kwani nimeshukuru leo. Unaona hizi sura tulionazo leo, watu wa Mungu na wahakikishieni, tukipima kuendelea kwenye hizi sura hizi tutapeana majibu baada ya mwaka mmoja. Mtu na mtu yeye mwenyewe unapoingia kanisani ujikute tu hapa, mimi nilipo nipo kanisani, sikuja kwa niaba ya mtu mwingine, hapana, niko kwa sababu ya Mungu. Utapata jibu yako pekee.
Si.
Lakini tunapoingia kanisani, huyu mwingine kazi hapa ni utani.
Kisha vitu.
Hey, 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 huyo ongee. Hata hawa mnaowakaribisha mnawapa idea gani?
C'est vrai.
Nao watakapo si wataona sasa, ukikuwa Mkristo maana hata wewe kanisani haina tatizo kufanya kelele. Ni sheria ya wapi? Sisi tulikuwa tunashangaa kama wazee hapa. Haleluya!
Amen.
Watakuwa wapo kanisani na ujui kama wapo kanisani. Sasa wao walikuwa wanatumia vitu gani vyenye hatufanyi? Hatukuli na ugali kama leo sisi. Sasa inakuwaje sisi hatufanyi kama inavyotakiwa? Na ndio maana wakaambiwa ce sont les garants de doctrine. Wao ni wachungaji wa asili ya roho ya kanisa letu. Kuangalia kile ambacho kina sawa, hii sio kweli. Viongozi mko wapi? Andikia huko. Toke nje.
C'est vrai.
Wanaenda vibaya. Nyimbo mnatumisha vibaya. Wana haki ya kusimama. Hii wimbo haiendaki hivi. Badilisheni. Utaratibu wa kanisa yetu unakuwa hivi. Njoo kuchunga asili ya roho. Haleluya.
Kisha vitu papa.
Sababu ni wao ndio hizi lugha tatu zote wanazo. Wanaangalia nani tumwelekeze na hizi lugha. Wanaangalia juma na lugha kila mtu. Uweko lugha ya zamani. Ile ya mwanzoni sawa. Uweko lugha ya mpya. Uweko lugha hii ya siri. Wewe wa lugha ya zamani, lakini sheria haikukuambiaga ufanye hivyo. Wewe kaenda nao. Sema anaangalia shajua huyu yuko lugha fulani na anamshauri kulingana na lugha yake. Kwa kweli hakikisheni Nyarugusu ilikuwa na sifa kubwa sana, ikiwa Mungu, ikiwa mafundisho, ikiwa nini, sifa kubwa ilienda sehemu yoyote. Kama Tanzania inavyosikilika ni kwa sababu ya hapo. Hii nyingine yote imekuwa ni matawi matawi tu.
Accessoire.
Tujisahau sasa na nini sasa sisi tulio hapa. Mtu Mungu ni kuangalia mwenyewe, huu niko naishi naye ni wa taifa yangu. Kama mimi naona huu ni wa taifa yangu, hapana, taifa ya dunia inakuwaka tu moja na lugha ya dunia inakuwaka tu hii moja, lakini lugha za mbinguni na taifa za mbinguni, lugha zile zinakuwaka aina tatu. Hakuna hata mafundisho yetu moja ndani ya kanisa hii ambayo inamfundisha mtu afanye ubaya kwake ni sawa, hakuna. Sijui ndoto ya mpya leo.
Hakuna.
Mimi niliyofundishwa na wazee hakuna.
Hakuna baba.
Au fundisho inayofundisha kwamba maana nikimpiga mtu kofi ndio aone Mungu, hakuna ile fundisho.
Hakuna.
Haleluya! Lakini tunafundishwa ukitendewa jambo mbaya kwako wewe iwe fundisho kwamba hii inatokana na nini, chanzo chake ni nini.
Très bien.
Ndio maana wanasema acha makwazo sharti yaje, lakini ole kwa anayeyaleta.
Hakika bila shaka.
Haleluya. Tuendelee. Nimesema sawa.
Saba inasema haya, na tushuke huko tukawachafulia usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
2:2 2:2, endelea. Isaya
Tunasoma kitabu cha Isaya 2:2 yake.
2:2, endelea tu tumalize. Mungu alichokifanya baada ya kuona hizi lugha zimeshaharibiwa na watu, aliwachanganyiaka. Baada ya kuwachanganyia, ndio kila mtu anabaki vyake. Inafikika ndani ya kanisa, kila mtu afanye anajua mimi hapa nishakuwa kivyangu. Mimi nilikuwa nikipenda naenda, nikipenda nakaa. Sasa sikia tena ya mtu huyu. Angalia tu washachanganyiwa nini?
Lugha.
Hapana, washachanganyiwa lugha. Anakuwa kila mtu lugha yake. Ewa, hapana, tukufanye kwanza hivi. Ah, hapana. Wote ni mimi wako nani? Wote niambisha kai kanisa.
Kitabu cha Isaya 2:2 yake.
Ndio.
Yerusalemu utakuwa mkubwa, ndio kichwa cha andiko.
Endelea baba, ndio.
2. Na itakuwa siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utasimamishwa juu ya milima.
Siku itakuwa za mwisho. Mpaka ifanyike mlima ambao ni wa nyumba ya Bwana. Uwe tena juu ya mlima. Huu mlima wa kwanza ni wa dunia. Sasa huu mlima wa nyumba ya Bwana uwe juu ya huu mlima wa dunia. Mtu anafikia viwango sasa kutambua, mimi niko wa kabila fulani, niko wa lugha fulani, lazima nitembee hivi, niishi hivi, hapa nipo upo sehemu fulani.
Mlima wa nyumba ya Bwana utasimamishwa juu ya milima na utanyanyuliwa juu ya vilima, na mataifa yote wataukimbilia,
Ndio. Sawa. Sasa sawa, unasema hivyo ndio mataifa yote wanakuja. Endelea.
na makabila mengi watakwenda na kusema, kujeni tupande kwa mlima wa Bwana.
Ndio. Kitu mishaona huu mlima uko juu ya milima mingine. Wote twende. Haleluya. Siri ya kanisa hii, ukisimama mu haki ya Mungu na utakatifu wa Mungu, batu wote watakukimbilia. Batakuya na wao waiti. Ndio nakuta hawa wanakaa kwa unababashaga nini? Si babashaki kitu, mimi najua kuishi na watu wote sawa. Tulipoamini kanisa hili, tulipoliamini kanisa hili, tulidharau jamaa yetu yote kuwa sio ndugu zetu tena wa mwili. Tukaweka maisha yetu ndani ya kanisa. Lakini leo sasa baada ya kuchanganywa malugha tofauti tofauti, watu wanasahau walioelekezwa. Tunakuwa wadui sisi kwa sisi bila toka wapi?
Ebonde.
Njoo tusaidia nini?
Bali. Sema kweli baba.
Kama wewe ukisema mimi kama si chochote, Kama mimi wa kizazi chochote nikikaa udongo, njoo wewe atanipeleka mbinguni. Ndio atachukua kama roho yangu niliyo nayo ndani anakuwa wa kwake. Au atanikata kipande kimoja anakichukua cha kwangu mimi. Kumbe hujui kuishi na Mungu. Lakini kama unajua kuishi na Mungu, uko lako sawa, mtu wote umuone vizuri. Kwa kweli ndugu zangu nawasihi, si kwamba naisema kwa sababu ya faida yangu, hapana. Nasema kwa ajili ya Mungu wetu huyu atukuzwe. Atukuzwe kabisa na tuone ukubwa wake jinsi ulivyo. Tunasema kwamba Mungu eti kwamba wazee walikuwa wanafanya maajabu zamani. Sasa kama wao walifanyaka inashindikana sisi tusifanye. Walikuwa wanatumia njia gani? Walikuwa wanaomba maombi huyu. Mikaeli alikuwa anaandika huyu huyu. Haleluya!
Mpaka ule.
Maisha badilisha wengine wa malaika.
Hakuna papa. Ni wale wale. Mafundisho ya siri.
Mafundisho ya siri ni kukomaza wewe ili upate na Mungu wako vizuri basi.
Kidumu
Sababu tuko na njia tu mbili.
daima katika njia za Bwana. Daima.
Taratibu pale. Kama watu mnakuja wote kwenda njia ya Bwana, kuangalia mlima ule ambao unakuwa juu, mnakuweka tu vitu viwili. Musayuni wanaweka sheria ya Bwana. Muyerusalema mnakuweka neno la Bwana. Haleluya!
Amen. Papa.
Kama wanasemaga kwamba Mkristo akifika Mkristo anakuwa huru. Huru ni gani? Huru ni kukamata sheria ile ulifundishwa. Wewe ndio unakuwa ile sheria. Haleluya. Sikia mfano wake uko hivi. Mkusanyiko wake unaanza saa 3, si ndio hivyo? Mimi wangu saa 3 au saa 2:50 ishakuwa wangu hapa. Hivi tena iko pale mtu ananiambia bwana, mbona umefika nyuma umechelewa? Nitaambiwa hivyo. Sina mimi mwenyewe. Maombi najua ni saa 3 usiku. Mimi mwenyewe nishakuwa pale. Wala haina tena. Halo halo. Leo imesemekana hivi kwamba saa 3 wote wa Kristo tukutane kwenye maombi yetu ya Ijumaa. Tukutane tusikose. Si hatujui na kwa. Haleluya. Hawa wazee walikuwa wanatangaza maombi hawa. Hakulikuwa kuna nafasi ya kutangaza. Walikuwa watangazi. Wako tu kila mtu. Kisha kuwa ndani mtu anajua. Ndio sheria inakuwa wewe sasa. Sio tena wao waambie sheria. Wewe kama bado ungali naiba, uko na kunywa pombe, ndio sheria ikisema usinywe pombe kwamba uko juu ya sheria. Ndio ya wapi nasema mimi?
Hao watu.
Hakuna sheria vile. Shida ambayo tuko tunajivuruga, tuko na changanya maneno ya ulimwengu wa kiroho au mambo ya kiroho na maandiko iliyo tafsiri ya roho. Ukiyachanganya ni tofauti. Habari ya kukua muulimwengu wa kiroho, muda ndio tukiingia muulimwengu wa kiroho, hatuna budi kukwambia kwamba wewe unakuwa mlevi au ukulaki. Sababu wewe ushakuwa uko mlevi, ushakuwa uko mlozi, usharudishana na shetani. Si bila vita tuona sisi hatujui nini. Ndio hata mjumbe mwalimu mkubwa alikuwa anasema mimi nataka tu kumpa mtu Roho Mtakatifu, lakini kuitoa sina ile mamlaka. Lakini mulimwengu wa mwili kujenga tafsiri ya andiko, tukikuona unakunywa pombe tutakufundisha kwamba pombe ni dhambi.
Hakika bila shaka.
Neno la Mungu yeye ndilo upanga wa kupasua pasua wema adui pia. Neno la Mungu ndilo upanga wenye imani watamshinda shetani.
Haleluya.
Mwana mzazi. Tunafika mtatu yake.
Nataka kumaliza.
Naye atahukumu katikati ya mataifa, naye atamakia makabila mengi.
Ndio. Yeye sasa yule mtu ataanza kuhukumu katikati ya mataifa, sababu Musayuni una sheria na Yerusalemu unalo neno. Unakuwa na vile vitu viwili, ndio unakuwa na opportunity ya kuhukumu watu wengine mataifa. Utaanzaje kuhukumu wakati wanakuhukumu wewe? Wewe unawezekana aje? Wewe Eli, ungali na mimi nakunywa. Ungali mchanga sana.
Kwanza maelekezo mwalimu. Hao watu.
Sababu kama Ingelikuwa sisi ni watu wa roho. Sisi ni watu wa roho sisi. Muwaulize kuanzia baba yao Mtume Jean de Dieu. Ni siku gani tulifika kanisani, mwe mkwenda kufunga sababu ya pombe? Yangu hiyo mimi napiga hapa hapa. Nani? Muulize. Ili ionekane kwamba ni halali, mtu asione vibaya. Hapa kanisani uipige. Sasa kama mimi na wewe ndio kanisani, maana hapa kanisani ni kuogope, tufike kule haina shida, uone tu Mungu. Hapo utaenda kuona shetani.
Bwana Mungu wenye imani ndogo.
Jamani, tujitahidi tujifunze kitu kimoja ambacho siri ya Mungu, wokovu huu kama unasema wako ni wa mtu na mtu, sisi ni washauri tu, sisi ni waonyaji tu, na sababu kusema sisi kuwa waonyaji sio bure.
Mama mbetema.
Angalau Mungu tunapenda wewe kuwa muonyaji ukiwa mvizuri, Mungu atoe kitu kipya kitusaidie sisi. Kazi yote ya kufundishana, kushauriana ni kwa sababu wote ni vyombo ambao Mungu anaweza kutumika moja baada ya mwingine.
Hakika bila shaka. Hakika bila shaka mwalimu.
Na kama tukikuwa vyombo, ndio maana mitume inasema walipokuwa wanafanya, mmoja akienda vitani au wengine wanabaki ndani, wao katika kuomba kwa sababu ya kumpa yule anayeenda vitani nguvu.
Hakika bila shaka.
Leo unakuta watu na hivi kulikuja magrupu, watu wako na fursa ya kudharauliana kwenye magrupu. Lakini tukionana waziwazi, ndio je papa. Unaona? Lakini kwenye grupu anapata nafasi ya kukutukana na anakuambia vingine. Sasa tusikwambiane waziwazi. Tujipatie hata bure kama ni kwenye simu yako, vitabu vyote vya kidini kwenye visimu si vipo. Kaa kwenye simu yako na vitabu vya kidini huko nasoma, vitakupa hata elimu nyingine ya kujua ulimwengu. Haleluya.
Amen. Shusha bintu papa.
Siri iliyopo ndugu zangu, siwezi nikaongea tena mengi. Ni kupenda kuonesha lugha mpya. Baada ya Mungu kuwasawazishia hizi lugha, Mungu aliletaka nyingine lugha mpya. Baada ya kuwaletea lugha mpya, wote wakati na lugha hii, akabadilisha ile waliokuwa nao mwanzo wao, akawapa tena mpya, na ile mpya ikawa lugha ya siri. Kila anayefika anapoisikia ile lugha anasikia lugha ya kwake. Ndio maana Paulo na yeye alienda kushangaa pindi alipoingia mumbingu ile mule mwa Wakorintho wa pili 12. Alipopanda kule akakuta kule kuko mambo mengine, sababu yeye alikuwa mulugha nyingine na akaingia mwichi nyingine, kule kuweka lugha tofauti. Alikuta kuko lugha ya siri. Sasa mkuangalia lugha ya siri, kuko mtu mmoja alikuwa na miaka 14. Inakuwaje mtu ana miaka 14? Yeye akaanza kufikiri hii tano labda ni milioni 5 vya Yesu. Ndivyo ambavyo nilikwambia vile. Haleluya. Alishinda kugundua siri aliyoikuta mule. Sasa alikagua, akagundua hapana, huyu ni mtu ambaye anaishi kwenye lugha za siri. Na mtu mwenye kuwa kwenye lugha za siri anaga dosari na mtu yeyote. Na kama ukishasikia mtu ana dosari na mtu yeyote, huyo yeko lake sawa, umchambe sawa, usipomchamba sawa, na wewe unamchambiaga nini? Wewe unataka kuwa kumkomaza? Haleluya!
Mpaka imani.
Shetani anakuweka tu huyu.
Moya.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Mmoja wao alikuwa shetani, bali ni wote.
Hapana.
Sasa sisi kwa sisi wote tuko msafari, tukomae. Sababu lazima wote tupite kwenye, kila mtu ana jaribu yake. Sio kwamba ni mtu anajaribu mtu mwingine, hapana. Kila mtu ana jaribu yake. Katika maisha ya Ukristo, kila yeyote aliye Mkristo ana jaribu yake. Baada ya mwaka mmoja anajaribu, baada ya mwaka nyingine anajaribu yake. Kama wewe constate utaijua hivyo. Baada ya mwaka hii mmoja anajaribu. Kila ina maana hii karati unasikia hii kweli wanasema tu ni ya kubatizwa kisha ndio naingia mkarati. Katika maisha ya Ukristo karati iko après un an 40, après un an 40.
Sura nini papa?
Mwingine Yesu Kristo.